Baada ya chungu kubaki kitupu, ilitokea pete ambayo ilikuwa na jiwe la rangi nyekundu katikati. Jiwe hilo baadaye nilikuja kugundua kwamba lilikuwa ni rubi. Pete ile niliamuliwa kuichukua mimi mwenyewe na kujivalisha kwenye kidole cha nne kutokea kidole gumba kwenye mkono wangu wa kushoto. Baada ya kumalizana na jini katika hatua ya kwanza, binafsi nilidhani tumemaliza. Kumbe bado shughuli ilikuwa inaendelea, na safari hii tulipaswa kwenda eneo jingine ambalo kwa uelewa wangu sikutegemea kama litakuwepo eneo lile, kwa sababu jiografia yake haikusadifu. Hatua ya pili ya zindiko ilikuwa ni ya kuelekea baharini kwa ajili ya kusafishwa na kupakwa mafuta ambayo niliambiwa ndio kitakuwa chanzo changu kikuu cha mvuto kwa ajili ya biashara ambazo nimekudokeza hapo awali. Kama nilivyoambiwa na Jafari nifumbe macho pale mtoni, safari hii pia niliambiwa nifumbe macho na wale wazee. Na punde tu nilipoambiwa nifumbue, niliamini tupo pale pale. Lakini kumbe tayari tulikuwa tumeshafika ufukweni, na ulikuwa ni mchana ambao watu wengi walikuwa wakifurahia maji, hali ya hewa na mandhari ya bahari. Mimi na wale wazee tulikuwa watupu, na kwa kuwa nilikuwa sijui kama hatuonekani, nilianza kutafuta maeneo ya kujificha ili watu wasinione. Wale wazee walinitoa wasiwasi na kunitaka kuwa kawaida, japo sikuwa na uhakika kwamba kweli nilikuwa sionekani kwa 100%. Ili kutimiza kile kilichotupeleka pale baharini, tulianza kuingia kwenye maji na kuelekea kwenye kina kirefu zaidi, kitu ambacho kilinitisha pia kwa sababu nilikuwa sijui kuogelea. Lakini kwa kuwa nilikuwa nyuma ya wale wazee, nililazimika kuwafuata kwa sababu niliona wanajiamini, na ikizingatiwa kiumri walikuwa wameniacha mbali. Tuliingia kwenye bahari mpaka vichwa vikapotelea ndani ya maji, na bado tuliendelea kusogea mbele zaidi mpaka tulipofika kwenye eneo ambalo maji yake yalikuwa yanazunguka na yalikuwa na nguvu sana. Tulipofika eneo hilo, wale wazee walinitanguliza mbele na kunisukumia kwenye ule mkondo wa maji yanayozunguka, ambapo kitendo tu cha kuusogelea nilijikuta navutwa na kuanza kuzungushwa kama nguo inavyofuliwa kwenye mashine. Nilisafishwa na yale maji, na baada ya kuwa sawa tulirejeshwa ufukweni na wimbi kwa ajili ya kumalizia taratibu nyingine. Tulipofika ufukweni, katika namna isiyo ya kawaida, ghafla tu niliona wale wazee wana kichanga mikononi mwao na sijui walikitoa wapi kwa haraka kiasi kile. Kumtumia kichanga ili apatikane mafuta kunipaka mwilini ulikuwa ni moja kati ya mtihani mgumu ambao nilikutana nao, kiasi kwamba nilibaki na kumbukumbu mbaya na ya kudumu, kiasi ambacho nilikuwa nalia na kuogopa kushika vichanga kila nilipoviona. Kusema ukweli, mimi nilikuwa ni binti mdogo, lakini nilikuwa na ujasiri mkubwa, na kwa mbali nilikuwa kama vile nina tabia za kiume, tabia za kutojali baadhi ya mambo, na ndio maana nilimudu mitihani ya kupata utajiri, japo kiumri na kijinsia nilikuwa kama vile sielekei. Lakini pamoja na ujasiri wangu, siku hii nilijikuta nikishindwa kufanya kile ambacho wale wazee walinitaka nikifanye, kwa sababu sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku nitafikia hatua ya kuua kwa ajili ya mambo yangu. Mara kadhaa nilionyesha kushindwa, ila kwa kuwa ilikuwa ni amri, nililazimika kufanya vile ambavyo nilielekezwa. Kilichokuwa kinatakiwa kufanyika ni kuhakikisha yule kichanga anageuka kwa mafuta. Na wakati huo naambiwa hivyo, kichanga alikuwa mikononi mwangu, tena akiwa hai, anahangaika kufumba macho kwa sababu ya mwanga wa jua. Kichanga alikuwa mikononi mwangu, lakini namna ya kumfanya kwa mafuta ndio ilikuwa changamoto kwa sababu sikujua nafanyaje. Wale wazee walikuwa wakinitazama tu wakati nahangaika. Na walipoona sina mwelekeo, waliamua kunielekeza cha kufanya kwa kuniambia niende kwenye kibanda cha karibu ambacho kilikuwa kinakaanga samaki. Tulipofika kwenye kile kibanda, yule mwenye kibanda chake hakugundua chochote juu ya uwepo wetu. Zaidi alimfukuza paka ambaye alikuwa ametuona na kuanza kutupigia kelele akidhani labda alikuwa anataka samaki. Kilichofanyika pale ni mafuta yaliyokuwepo kwenye kalai yake kumwagwa Kisha kalai ilirejeshwa jikoni kwa ajili ya kukausha yale mafuta ya mwisho mwisho ili iwe kavu kabisa bila ya mafuta yoyote. Baada ya kalai kuwa sawa na kupata moto, ndipo nilipoamuliwa nimweke yule kichanga kama alivyo mpaka atakapofariki na kuchuja mafuta ambayo ndio yalikuwa yanahitajika. Kusema kweli, nilijitahidi sana lakini nilijikuta nashindwa mpaka mmoja wa wale wazee alipoamua kunipiga kibao usoni ambacho ni kama vile kilibadili hali niliyokuwa nayo na kunijaza ukatili. Sasa wakati sisi tunaendelea na shughuli yetu, yule mama mwenye shughuli yake alikuwa anaona mafuta aliyoyatenga hayachemki, huku moto ukionekana kama vile ulikuwa unafifia kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Maskini mama wa watu alizidi kuongeza kuni na kuchochea, lakini hakukuwa na chochote kilichokuwa kinafanikiwa mpaka pale tulipomaliza zoezi letu na kuchuja mafuta kwenye chupa. Mabaki ya mwili wa mtoto ambao ulikuwa bado unaendelea kutoa mafuta tuliacha mule mule kwenye kalai ili samaki wakitumbukizwa wachanganyikane na ule mwili nao uliwe kama samaki. Mafuta yaliyotoka kwenye ule mwili yalitosha kumwaminisha yule mama kwamba mafuta yake ya awali ndiyo yale yale aliyokuwa ameyatenga. Na alipoona yamechemka alitumbukiza samaki, na kilichoendelea hapo naamini aliuza kuliko siku nyingine, kwa sababu naijua vyema shughuli ya mafuta ya kichanga kwenye riziki. Baada ya kukamilisha zoezi letu, sisi tulirudi na mafuta yetu mpaka usawa wa lile eneo tulilolitumia kuingilia baharini. Kisha wale wazee walianza kunipaka mwili mzima na kuhakikisha yanafika kwenye kila kona ya mwili. Baada ya kupakwa mafuta, tulimaliza kilichotupeleka pale baharini na kurejea kule kule kwa mtindo ule ule wa kufumba na kufumbua. Mpenzi msikilizaji, hiyo ndiyo sehemu ya 11 ya simulizi yetu ya Punje. Mambo yanazidi kupamba moto. Usisahau kutoa maoni yako, usisahau kumshirikisha rafiki, usisahau kusema chochote ambacho kinaweza kutujenga na kutufanya tuboreshe pale pahala ambapo hapako sawa. Simulizi hii imetungwa na kusimuliwa na mimi Victor Ramadhani Kalinga wa nambari za simu 0620 443 048. Asante na uwe na siku njema.